يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد.
Nikukaribisha tena mpenzi mtazamaji wa Afrika TV. Kama ndio kwanza unafungua televisheni yako, kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi cha Uislamu na Jamii, na leo tunaliangalia kundi la wazazi, ni namna gani au njia gani tunaweza tukazifanya ili kuweza kuwafanyia wema wazazi wetu wawili. Karibu sana, tuendelee na kipindi chetu. Shekhe, tunaendelea na kipindi chetu.
Naam.
Nafikiri bado tulikuwa tunaziangazia zile njia ambazo zinaweza zikamsaidia mtu kuweza kuwafanyia wema wazazi wawili, na muda uliopita tulikuwa tunazungumzia kwamba kushusha sauti yako wakati wa kuzungumza nao.
Mama wazazi. Ndio. Kuzungumza na wazazi. Naam.
Lakini kuna suala moja kabla, nafikiri labda ni njia nyinginezo ambazo tutakuendelea.
Naam.
Kuna suala la salamu, salamu kwa wazazi wawili. Yani kuna ile hali ima mimi nianze au wao wanaanze au inakuwaje katika masala ya kuwasalimia wazazi. Hilo ni moja. Lakini pili, kuna salamu zetu ambazo nyingine zina picha fulani ambayo si nzuri na nyingine ni za kawaida. Sasa sijui unalizungumziaje ili katika wazazi kuwasalimia?
Nafikiri kipengele cha salamu kwanza ni kipengele kingine katika masala ya njia ambazo zitamsaidia kijana katika kuwatendea wema wazazi wake. Hii kwa sababu umekiuliza, inshallah tutakiunganisha na ile ambalo tulikuwa tunalizungumza. Mtoto anatakiwa wasalimie wazazi wake, yani kila anapokutana nao. Yani ile Mtume aliposema afshu salama bainakum, basi iwe kwa wazazi ichukue daraja ya juu. Isiwe wewe mzazi wako ni salamu kwanza, salamu asubuhi mpaka asubuhi ya kesho. Yani ukienda ukirudi wala wewe unamwangalia tu. Yani hata ile kumwambia nini habari za kutwa pia hakuna. Yani hakuna salamu, ukishamsalimia shikamoo hiyo asubuhi basi ndio moja kwa moja hiyo. Au kama utakuwa Muislamu mzuri ukitoa salamu alaykum ndio kwisha hiyo. Mpaka kesho tena. Hii kusema kweli haitakiwi, inatakiwa mara kwa mara. Yani kama tunavyojua kwamba tumefundishwa katika Uislamu kwamba hata ikitokea kwamba mmeachanishwa, kama mnatembea pamoja mmeachanishwa na kitu, mmoja akapita huku mmoja akapita huku, mkutano unatakiwa tena mpeane salamu. Sasa hii kwa wazazi inatakiwa iwe zaidi. Yani kila unapozunguka hivi ukija mkutana na babako mpe salamu. Japokuwa maeneo mengine pia inaweza ikawa tatizo kwa baadhi ya wazazi, hasa wale ambao hawafahamu maana ya salamu, hawafahamu dini yao vizuri. Lakini wazazi wakizoeshwa wanazoea.
Kuna kitu kimoja Sheikh, katika masala ya salamu.
Naam.
Tuna salamu zetu sisi ambazo tumezizoea. Kuna wazazi wengine yani haridhiki ama hafurahi kama hutomsalimia katika zile salamu ambazo nyinyi mlikuwa mkipeana salamu zile. Ukitoa salamu ya Uislamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, yani kwamba kuna maeneo mengine ni shikamoo, kuna maeneo mengine ni cheichei, kuna maeneo mengine mtu anasema Mwinyi, yule anaitikia Mwinyi mkuu Saidi au Mwinyi Saidi, yani Saidi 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 Balaghash. Watu bado ni salamu wanasalimiana, kuna kabila Mwinyi, Mwinyi Saidi. Sasa haridhiki, yani utakapomwambia shikamoo, utakapomwambia asalamu alaikum, vipi naweza nikampatia asalamu alaikum kisha nikamsalimia katika zile salamu ambazo tumezizoea, ama inakuwaje Sheikh?
Assalamu alaikum. Na ikiwa salamu haipingani na mafundisho ya Uislamu, haina tatizo kumsalimia mzazi wako. Lakini tu Waislamu siku zote wanafahamu kwamba cha kwanza kwao ni salamu. Kwa hiyo inaanza salamu alaikum, alafu ndio inafuata. Na alafu hili jambo watu wengine wanaweza wakalihisi kwamba ni gumu kwa baadhi ya mazingira, lakini si gumu. Mzazi akishakujua kwamba wewe kawaida yako unaanza salamu baadaye unaleta ile salamu nyingine, anakubali na wala hana matatizo. Na watu wapo wamejaribu hivyo, na watu wamekwenda na wazazi wao, na wengine wanakwenda na wazazi wao mpaka leo.
Maanake mimi nina rafiki yangu mmoja alifikia wakati mpaka akawa ni makosano kati yeye na mzazi wake wa kike.
Kwa basi anze salamu alaikum.
Tena hataki aanze salamu alaikum yeye. Yule mama anamwambia lazima kwanza uanze kunisalimia kwa salamu zetu. Anasema ma Mwinyi, yani mama Mwinyi, afu Mwinyi Saidi, alafu asema ndo lete hao maneno yako.
Shikamoo.
Kwanza tuanze hii ma Mwinyi, Mwinyi Saidi, alafu ndo tuseme. Sasa anasema ilifikia mpaka ikawa ni mtihani kwake kwamba nifanyeje, na mzazi lazima aanze hii alafu ndo aje hii nyingine.
Subhanallah.
Na mimi na yeye anasema, na mimi naona kwamba kilichokuwa cha haki ni kuanziwa salamu alafu ndo tampa mengine anayotaka.
Kwanza ni hapo swala kwa kweli Bwana Abdalla ni kuelimishwa. Wazazi wetu wengine hawajasoma. Hawajasoma dini yao, hawaijui. Wanaipenda dini yao lakini hawaijui.
Sasa huyu kama mtu atatafuta njia nzuri ya kuweza kukaa na mzazi wake nje ya kile kipindi cha salamu. Sasa kipindi cha salamu ndio kipindi cha ugomvi kile.
Kwa hiyo atafute wakati mwingine wamekaa nazungumza
Kipindi kingine kabisa ambacho sio cha sawa, wamekaa wanazungumza, ndio aanze kumueleza sasa, mama, unajua mama, swala la salamu katika Uislamu liko 1 2 3. Na ile salamu kama haikubaliki pia mueleze wazi kwamba mama, hii salamu kwa jinsi ilivyo hii inakwenda kinyume kabisa na Uislamu. Na wewe mama ni Muislamu, wewe baba ni Muislamu. Sasa sijui unataka kumridhisha Mola wako au unataka kuchukizana Mola, kwa sababu hili sio mimi na wewe, hili ni la Mwenyezi Mungu. Unamweleza mama na baba kwa maneno mazuri. Nafikiri hata kama watakuwa wagumu, kwa sababu mabadiliko ni magumu, lakini baada ya muda watakubali. Na ama zile salamu ambazo hazipingani kabisa na sheria, hakuna haja ya kunini, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo vijana wamekuwa na misimamo mikali kwamba hakuna kumwambia mtu shikamoo wala hakuna kumwambia mtu habari yako, habari za asubuhi, ni salamu alaikum tu.
ya kuminyana nazo.
Sasa kuisha salamu alaikum wa alaikum salam, basi yani mtu na mzazi wake sawa.
Baada ya salamu alaikum hakuna chenginecho.
Hii ni salamu ya Kiislamu na ndio inayotakiwa, ndio ambayo inatakiwa itawale, ndio yenye faida zote za kisalamu. Lakini kama kuna salamu ya kawaida ambayo imezoeleka baada ya kutoa salamu alaikum, na unajua kabisa kwamba salamu yenyewe usipowapa wazazi kutokana na mustawa wa wazazi wa kielimu na kiimani itakuwa matatizo kwako, kwa nini usitoe?
Baada ya kutanguliziwa salamu ya Kiislamu.
Sasa kuna watu wengine wanachukulia vitu yani kijazba jazba na nini. Kwa hiyo swala ni kuelimishwa wazazi. Swala la kuelimishwa wazazi ni muhimu sana, na kuzoeshwa vile vitu ambavyo hawakuvizoea. Mimi ni mtu kabla haja kuzaa, tokea akiwa mdogo, yeye na baba yake salamu ni hiyo, mpaka amekuwa mtu mzima amekuja kukuzaa wewe, alafu wewe ghafla tu siku moja tu umbadilishe. Inatakiwa nawe uchukue muda kumuelimisha, kumnini nini, mpaka mama aingie akubali. Naam.
Jazakallahu khair Sheikh. Hilo alikuwa ni moja tu katika yale ambayo tunaona kuwa inaweza kumsaidia mtu kuweza kuwafanyia wema wazazi wake.
Kuwafanyia wema wazazi wake. Na
Twende na jengine ambalo naliona labda hili mtu akilifanya inaweza kuwa ni sababu ya kuwafanyia wema wazazi wawili.
kuna swala la kuwaita wazazi, yani mtu asiwaite wazazi wake kwa majina, japokuwa hili hata mila na desturi zetu za Kiafrika sio sana, lakini unaweza ukakutana na baadhi ya maeneo au baadhi ya mila za watu, tukuta mtu amuita babake
Ya Muhammad.
ya Muhammad, yani amuita baba mzazi. Kwa kweli yani hii ni jambo ambalo yani halikubaliki, kwa sababu ukiangalia hata Ibrahim alivyokuwa anabishana na babake, babake kafiri, lakini anamuita ya abati, ni neno la heshima kabisa. Kwa hiyo mtoto wewe hata kama umezoeana na babako namna gani, so kuna watu wengine wanaishi na baba yao kama mtu anaishi na kaka yake, isifikie hatua kwamba sasa umazoea mpaka sasa unamuita Swaleh, unamuita babako, unamuita Swaleh.
Kuna ile hali wakati mwingine ustadhi kama ya utani, manake inaweza kuwa labda mmemko katika utani fulani na wazee wengine wanapenda katika ule utani umuite lile jina lake hasa afurahi, yani kuonyesha kwamba yeye ni kijana, yani kuonyesha kama vile kitu fulani. Sijui unalisemaje hapo.
Wallahi swala kwa sababu kumuita mtu jina lake sio jambo baya, ni jambo linakubalika, lakini heshima ya wazazi,
Tukishakuwa katika masala ya userious sasa
sasa ile ndio natakiwa kwamba kwa ile heshima ya wazazi, yani haipendezi kumkata mtu kwa jina lake. Lakini sasa ikija kwamba mzazi yeye mwenyewe unapomuita jina lake ndio anafurahi, ndio anapenda na anakuona ndio unapata yale mapenzi yake, hapa itakuwa hakuna matatizo, kwa sababu swala la kumuita, kutomuita, yani kumuita babako kwa jina lake halipingani na sheria, kwa sababu majina yamewekwa kwa ajili ya watu waitane. Lakini tu heshima kulingana na mila na desturi, na mila na desturi hii sio ya kabila fulani, hii ni mila ya kibinadamu kwa ujumla.
ni Uislamu.
Yani ni watu wachache sana katika mila zao mtu anaweza kumuita baba yake hivi hivi kwa jina lake moja kwa moja, ni wachache sana katika hii dunia. Sasa ikitokea baba yako ameingia katika nini hiyo kwamba mwenyewe ili afurahi atakiwa umuite bwana Chembea vipi
Na hasa katika baadhi ya wakati, kuna nyakati labda watu wamefurahi, wana kitu gani, ataka na yeye aitwe adhihirishe ile shakhsia yake, aonekane kwamba kweli na yeye yupo.
katika baadhi ya wakati inabidi mfurahishe babako, mfurahishe. Mimi nakumbuka kuna mzee wangu mmoja, yeye mwenyewe alikuwa ana jina lake ana jina lake mpaka watoto wake wanamuita hilo jina. Yaani amezoeleka kijiji kizima, mpaka watoto wake.
Yani ukitaka kumfurahisha umuite ile jina. Mimi nisahau kidogo, lakini yani ni jina la kawaida la kiutani ambalo yeye mwenyewe ndo aliliwashajiisha watu mpaka kwa watu wanamuita hivyo. Basi na watu mpaka watoto wake, na akiitwa hivyo anafurahi kupita kiasi. Sasa jambo kama linaletea furaha kwa mzazi wako na halipingani na sheria, sheria yani haikuliharamisha, basi inatakiwa ufanye hivyo ili umuingizie mzazi wako furaha.
Lakini katika mazingira ya kawaida ni ama tuepuke kuwaita wazazi wetu kwa majina yao, isipokuwa mwite mama na nafikiri au baba.
Tuepuke kuita wazazi majina yao, kwa sababu mama, baba.
Nafikiri mtu akimuita hivi mtu hufurahi zaidi, kuonyesha kwamba pamoja na ukubwa wa huyu bwana, uheshimiwa wa huyu bwana, mimi ndiye babake. Yani mtu anajihisi katika
Unanikumbusha kitu Bwana Abdallah, hivi kama mwezi mmoja uliopita kuna mwalimu wetu mmoja hapo chuoni alifiwa na mzazi wake. Basi siku tukahudhuria darasani kama kawaida, wakaja walimu wengine, kipindi cha yule mwalimu akawa hakufika. Tukaamua kutoka wanafunzi wote tukaenda kule kwenda kumpa tazia. Tulipofika tukasalimiana naye pale, ikawa basi watu wameshughulika pale, wanafunzi wamekuja, wanafunzi wamekuja. Yule bwana akaja, tukakaa naye. Baada ya muda mfupi tu akaja mtu mmoja hivi akatusalimia, akatusalimia, afu akatuambia, mnanijua mimi? Hatukujui. Asema mimi ni mjombake huyo mwalimu wenu pamoja na udaktari wake yani, lakini mimi ni mjombake.
Allahu Akbar.
Yani kujifaharisha yani kwamba ehe, alionao nyinyi mmetoka huko kwamba mmekuja kumsalimia dokta wenu anayewapa nini huko, lakini mimi ni mjomba wake.
Kule kujifaharisha kwamba pamoja na uheshimiwa huyu bwana, lakini mimi ni mjomba wake. Allahu Akbar.
Kwa hiyo mtu ujione, mzazi anataka kujisikia kwamba mtoto wake anamheshimu kwa hata akiwa nani, hata akiwa mheshimiwa wa namna gani, rais wa nchi, lakini akifika kwa baba, akifika kwa mama, mama anataka yani aone ile heshima ya mwanawe na ile awaonyeshe walimwengu kwamba huyu pamoja kwamba ni rais wenu wa nchi, mimi ni mama yake, mimi ni baba yake.
Ni fahari nyingine, lakini mimi ndiye mama yake.
Kwa hiyo mtoto wa mambo lazima ayafahamu. Na urais wako kama tulivyosema katika vipindi vyetu vya huko nyuma, urais wako uko nje ya babako na mamako. Wewe si rais wa babako wala si rais wa mamako. Wewe kwa mama ni mtoto na kwa baba wewe ni mtoto. Urais wako huko. Naam.
Jazakallahu khair Sheikh. Baada ya sehemu hii sasa ya kwamba tujiepushe kuwaita majina yao moja kwa moja, kitu ambacho pengine kitawarudisha nyuma, hawatojisikia ile heshima yao na nini. Tuende sasa katika kipengele chengine. Kuna kitu gani ambacho chengine tukikifanya inaweza kuwa ni sababu ya kuwa tumewatendea wema wazazi wetu wawili
Bwana Abdallah, kuna jambo moja muhimu sana, na ili wakati mara nyingi ndio wengi tunafeli hapa, swala la kuwavumilia wazazi
katika yale mapungufu yao?
mapungufu yao, kwa sababu wazazi ni binadamu na wao kama kwa sababu ya ubinadamu wao wanaweza wakawa na mapungufu, na wakati mwingine wanaweza wakawa na mapungufu makubwa ambayo yakawa kwako wewe ni mtihani mzito sana. Lakini sasa
Manake Sheikh akizungumzia suala la kuwavumilia wazazi, mimi unanikumbusha mbali sana.
naam, naam,
Na rafiki yangu babake alikuwa anavuta bangi, lakini mwenyewe hajui. Sasa siku moja amemchukua amekwenda nyumbani, amemchukua yule kijana, amemchukua mzazi wake kwa nyumbani kwake. Ametoka tena akamkuta na kijana mmoja pale mtaani anavuta bangi na babake. Akiingia akuta mzee anavuta bangi. Yule bwana alilia sana. Akatoka kaja atushauri, jamani nifanyeje? Yule mzee anavuta bangi, nimfukuze mimi?
subhanallah.
Sasa ndo hayo mambo kuvumilia vituko vya wazazi.
Na wazazi wakati mwingine wana vituko, lakini bado wanakuwa ni wazazi. Kwamba mtu akiwa ana vituko sio kwa maana kwamba sasa anatoka katika uzazi, anatoka katika hayo tuliyozungumza hata siku moja. Wewe bali unatakiwa uwavumilie,
Utafute njia za kuwasaidia kutoka katika vile vitu vyao.
utafute njia za kuwasaidia kutoka katika yale matatizo yao. Na hiki ni kipengele ambacho tunafeli sana. Utakuta mtoto anaweza akajitahidi kumfanyia wema mzazi wake, lakini mtoto anafeli haraka kuvumilia maovu ya mzazi wake. Na si tu kwa wazazi, katika maisha ya ujumla, Bwana Abdallah, watu wengi wanafeli katika kipengele cha kumvumilia mtu mwingine. Wema Abdallah, mtu yote anaweza akafanya wema. Wewe unaweza ukawa na pesa Abdallah ukampa rafiki yako, unaweza ukamfanyia wema wote yule rafiki yako, lakini tatizo linakuja kuvumilia kasoro alizonazo rafiki yako. Na watu wengi urafiki wao unavunjika kwa sababu ya watu kushindwa kuvumiliana.
Sasa kipengele cha kuvumiliana ni kipengele ambacho kinaingia katika maisha ya mwanadamu kwa ujumla wake. Sasa kwa wazazi kinatakiwa kipengele kiimarishwe zaidi, kwamba wazazi lazima uwavumilie, yani kwa mwisho wa subira ulionayo katika dunia hii iweke kwa wazazi wako.
Labda sasa itakapokuwa kwamba yale mapungufu ya wazazi ni mapungufu ambayo kwamba labda yanapingana na Uislamu, inakuwa vipi katika kuwavumilia? Kwa mfano huyu labda mvuta bangi, au labda tunasema mzee mwenyewe ni nani, macho juu, yani kwa maana hapishi chambo.
Tumeshaambiwa
Ukifanya hivi tayari wewe umekaa umemchukua mzee ukae naye nyumbani, ukitoka umempa chumba chako, ukitoka na vijitoto vya kike vimeingia, mara mfanyakazi ameingia.
umempa chumba chake.
Sasa ufanyeje yani? Maanake haya ni mapungufu ambayo yuko nayo mzee, lakini sasa pia vile vile na upande wa pili wa Mwenyezi Mungu, tufanyeje?
Labda tumeshaelekezwa sisi na Mwenyezi Mungu, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Swala hapa ni taa, usiwatii wazazi wako katika maasi yao, usiwatii.
Sasa nifanyeje? Mathalan ndio yuko nyumbani kwangu na hawa wasichana wanaingia pale ndani kwangu, au labda ni mama anachukua wenyewe kule wana msimu wao Tanzania wanaita Serengeti Boys. Ana vijitoto vidogo vidogo vinavyoingia mle ndani, na mimi nimeona na najua wanachokifanya ni kitu kibaya.
Mpe nasaha, kaa naye.
Ni mnasihi, hali iko hivyo hivyo. Je, ni wafukuze wale au nifanyeje?
Hakuna, hamna kumfukuza, lakini njia ziko nyingi bwana Abdalla. Unaweza ukawageukia hawa wanaokuja hao, ukadili nao wasije hao.
Ndio ukadili nao.
Unaweza kwamba mtu nikija muona namchinja hapa mimi. Kwa sababu unamuokoa mzazi wako. Muokoa mzazi wako, mzazi wako anafanya maasi na wewe huna njia. Huwezi kusema kwamba mzazi mimi nimfukuze hapa nyumbani kwangu kwa sababu ananiletea maasi ya nyumbani. Wewe hata kama ni polisi wapeleke hao. Tafuta polisi, iwezekana ya wavizia wachape viboko mpaka wajitambue wasije humu ndani.
Kwa wakati labda sasa asikuwafuata huko walikokwenda, lakini huko nyumbani wewe umeepukana nayo.
Lakini huku nyumbani wasije. Kama atatoka yeye mwenyewe aende akawatafute huko basi naende huko, lakini sio hapa nyumbani. Lakini pia sio kuanza kumgombesha mzazi, wewe mzee bwana, wewe bwana umezidi, sio kaa naye mzazi kwa maneno mazuri, baba, ili unalofanya ni haramu baba, wewe unatafuta ghadhabu za Mwenyezi Mungu zikushukie.
Na kuna swala moja pia shekhe, katika haya haya ambayo labda ni kwenda kinyume na mafundisho ya Uislamu. Unakuta wakati mwingine mzazi ni mshirikina, anajifanya kuwa yeye ni mganga, yuko pale na unajua kinachofanyika ni ushirikina, na mwenyewe amehama na uganga wake kutoka zake kijijini, amekuja kwa mwanawe mjini, na bado mwenyewe asubuhi akiamka ana hirizi zake na ubani wake azungusha, alafu wateja waja mle ndani.
Huo ni mtihani Sheikh Abdallah, ni mtihani mkubwa sana. Na kwa kusema kweli, yani wajua masala ya wazazi yalivyo ni tofauti na masala ya watu wengine.
Ya watu wengine wa kawaida.
Lakini pia uhusiano wa mwanadamu na Mola wake unazidi uhusiano wa mtu wa kitu chochote kile. Kwa hiyo mtoto kusema kweli anatakiwa atafute mbinu ya kuhakikisha kwamba anajiepusha na yeye, asiingie katika kusaidia shirki. Kwa hiyo anaweza akatafuta njia yoyote, hata kama ni kumhamisha mzazi akamtafutia chumba chake.
Lakini shekhe, na walikumbusha kitu kimoja. Kuna bwana mmoja ni mwana sunna kule Tanzania, mzazi wake ameshatangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amsamehe, lakini ilikuwa ndo hao watu hao. Kwa hiyo mwenyewe akija anakuja na mizigo yake, ile mikoba anakwenda nayo mpaka pale pale msikitini alipokuwa mwanawe anaifungua fungua.
Allah.
Kwa hiyo mtoto akija anatafuta mifuko mizuri, amtilia baba yake mule, abeba baba twende, aondoka naye. Yani katika picha hiyo nafikiri wa kuvumilia. Twende mapumziko Sheikh, alafu tutarudi tukamilishe kipindi chetu.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Wapenzi watazamaji wa Afrika TV, tupate mapumziko mengine mafupi, inshallah tukirejea tutakamilisha kipindi chetu.
يا فتى الإسلام.